AL MASIRY atakuwa Mwarabu wa kwanza kufungwa magoli mengi kwa Mkapa. Ni maneno ya Ahmed Ally ambapo aliweza kuzungumza maneno hayo baada ya kushuka tu kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere akiwa anatokea nchini Misri kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo aliweza kuzungumza kwamba katika kitu ambacho amekiona ni kwamba mchezo mgumu wameshaucheza ambao ulikuwa ni AL MASIRY dhidi ya Simba Sport Club ambao uliweza kufanyika kwenye uwanja wa Suez katika nchi ya Misri, ambapo kwa mjibu wa Ahmed Ally anasema kwamba klabu ya AL MASIRY kuwafunga goli 2 klabu ya Simba ni watoto wadogo sana wale, watakuja kufungwa goli nyingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anasema kwamba AL MASIRY ni timu ambayo itakuwa ya kwanza timu ya Waarabu kufungwa magoli mengi kwa Mkapa, kwa kuwa timu zote ambazo zimeshaingia pale kwa Mkapa zote zimefungwa magoli, lakini hazijawahi kufungwa magoli mengi sana kama ambayo atakuja kufungwa AL MASIRY, ambapo kumbuka kwamba katika mkondo huo wa kwanza ambao ulifanyika baina ya klabu ya AL MASIRY pamoja na klabu ya Simba Sport Club uliweza kutamatika kwa klabu ya Simba kuweza kukubali kupokea kipigo cha goli 2-0 na kufanya mchezo kuweza kutamatika huku kukiwa na dosari tofauti tofauti ambazo zilijitokeza, na huku Ahmed Ally kaidi kwamba kitakachotokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa nitakuwa ni siri yao, kwa kuwa hawatakuja kusahau kile ambacho kitawapata. Kwa mujibu wa Ahmed Ally anadai kwamba safari hii tunavuka, hamna namna, na Mwarabu ni lazima aje afunge magoli mengi kuliko Waarabu wote ambao washa kufungwa. Ikumbuke kwamba klabu ya Simba ni klabu ambayo imeweza kutengeneza uwanja vizuri wa Benjamin Mkapa, na huku ukiwa ni uwanja ambao ni mgumu zaidi kuweza kushinda kwa timu mgeni, hususan kwenye mashindano haya ya CAF ambayo yanafanyika siku za hivi karibuni. Simba amekuwa akipata matokeo mazuri kwenye uwanja huo, hivyo si ajabu kuona Simba akipata magoli mengi kama walivyoahidi afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club. Ikumbuke kwamba kama Simba ataweza kufuzu au kushinda, nitakuwa acheze ashinde kwa ajili kuanzia magoli 3-0, ila asifuruhusu goli lolote au afunge magoli kuanzia 4 ili kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushinda, huku akiahidi kwamba kipindi cha kwanza watakuwa tayari wamesharudisha magoli yao mawili ambayo wameyafunga.